A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad man dhallalathu al-ghamama wal ankabutu nasaja babat al-hamama salatan daimatan baqiyatan ila yawmil qiyama wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika somo la tasawuf. Kitabu ni Zimamu Salikina, tuko mlango wa mwanzo ambapo Sheikh anazungumzia babul adhkari, ndio ambao tupo tunaendelea nao katika ukurasa, kwa mujibu wa chapa yangu mimi ni ukurasa wa 4. Tumefikia sehemu hapa akisema Sheikh, i'lam, tambua, as'adakallahu binuri dhikri, Mwenyezi Mungu akufanye mwema kwa nuru ambayo inapatikana katika adhkari au katika dhikrillahi, wa halaka bitasdiqi, na kupambe kuwa ni mtu ambaye ni mkweli au mwenye kusadikisha yaliyokuwa mazuri. Anna taalluma ilma albatin, kwamba mtu kujifunza elimu ya batin, min almuhlikati walmunjiati, katika mambo ambayo yenye kumwangamiza na mambo yenye kumwokoa, kama vile alivyofanya Imamu Ghazali katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin, kakigawanya hivyo kama kuna rubu'ul muamalati, kuna rubu'ul ibadati, kuna rubu'ul adati na kuna rubu'ul muhlikati na munjiati. Basi na hapa vile vile Sheikh anasema mtu kusoma elimu hii ya batin, kujua mambo ambayo yanampelekea yeye kuiangamiza nafsi yake na mambo ambayo yanaweza kufanya akaiokoa nafsi yake, wa adabi suluki, na kujua adabu zinazotokana na muridi ambazo anastahili azifanye, wal muamalati, na kujua muamala wa kuishi na vipi ataishi na wenzake, fardhu aini. Na haya ni mambo yote kuyafahamu ni katika fardhu ya lazima, ala kulli man lam yurzaq qalban saliman, kwa kila mtu ambaye hajaruzukiwa moyo uliokuwa salama, biljadhbi ilahi, kutokana na mvuto ambao Mwenyezi Mungu anaitia mioyo ya watu, wal ilmi laduni, na kama hajaruzukiwa vile vile ilmu laduni, wa taalluma ilma dhahir, na kule kujifunza tu elimu ya dhahir, la yughni an istifadatihi, hakutoshelezi kule kujua elimu ya batin. Mtu kujua tu elimu za dhahir hakumtoshelezi kufikia hatua ya kujua elimu za batin. Na haya mambo kayasema kwamba kwa yule ambaye hajaruzukiwa elimu laduni au hajaruzukiwa biljazbil ilahi, kama hajaruzukiwa basi, nikasema kama hajaruzukiwa hivi basi analazimika kutafuta mtu wa kumshika mkono ili kuweza kumuelewesha masala haya ya kumfahamu Mwenyezi Mungu katika hali iliyokuwa nzuri. Kasema kama jara an kathiri min alulama ila akabir, kama vile ilivyopita kwa wengi katika wanachuoni wakubwa, almutaqaddimin almutaakhirina, waliotangulia na waliochelewa, akitia msisitizo kwamba mtu kule kujifunza elimu ya dhahir peke yake hakumtoshelezi kujua masala ya ilmu albatin. Elimu ya dhahir mtu akisoma haimsaidii kufikia hatua ya kujua elimu ya batin, ambayo elimu ya kujua aliyokuwa ndani ya moyo wako mtu, kwa sababu dhahir maarufu nje yetu tunatakiwa tutaharishe vipi, kwa maana mtu akiwa na hadathi vipi anastahili afanye, au akiwa na janaba vipi anatakiwa afanye. Haya yote yanajulikana katika njia iliyokuwa nyepesi, tofauti na elimu ya batin. Kule kujua tu elimu ya dhahir, anasema shekhe, hakumtoshelezi mtu kufikia hatua ya kujua elimu ya batin. Akasema kama wengi katika wanachuoni waliotangulia na waliokuja mwishoni, akasema mina Shafi'iyya, wapo miongoni mwa hao ambao anawapigia mfano katika madhhab ya Imam Shafi, kal-Imam al-Ghazali, kama vile Imam Ghazali, wa Suyuti na Imam Suyuti, wa Zakaria al-Ansari na Sheikh Zakaria al-Ansari, wa amthalihim min al-Hanafiyya, na wanaofanana na wao katika wanachuoni wa madhhab ya Abu Hanifa, ka Khairuddin ar-Ramli wal-Hamawi, kama aliwataja hapa Khairuddin ar-Ramli wal-Hamawi, wa min al-Malikiyya, na hata katika madhhab ya Imam Maliki ka Sultanul Ulama Abul Hasan Shadhili, Sultanul Ulama kama Sayyidina Abul Hasan Shadhili, wal Arif billah wal Arif bin Abi Jamra wa ghairihim, na wengineo wanachuoni wa madhhabu ya Abu Hanifa ya Imam Malik. Akasema vile vile wa min al-Hanabila, na katika madhhabu ya Imam Sayyidina Ahmad bin Hanbal, Sayyid Abdul Qadir Jilani, kama vile Sayyid Abdul Qadir Jilani wa Sheikh Ibn Najjar al-Futuhi wa ghairihim, na wengineo. Anasema Sheikh, fa inna haula ulama ila jilla, hakika wanachuoni hawa tukufu, baada tamalluk min ulumi dhahir, baada ya kwamba washaupata umiliki katika elimu ya dhahir kuitambua vizuri, ishtaghalu bitahsil ulumi albatin, walishughulisha katika kuitafuta elimu ya batin. Wastafadatha min ahliha bisuhba, na walipata faida ya elimu hii ya batin kutoka kwa wale wenye kuifahamu kwa kusuhubiana nao, walkhidma, na kuwatumikia, wasuluki, na tabia na adabu zilizokuwa njema, wa husni i'tiqadihim na uzuri wa kuitakidi, wa takhliyati ani radhail, na kujiepusha na tabia mbaya, wa tahliyati bil fadail, na kujipamba na fadhila au na mambo yaliyokuwa mabora, wa mudawamati dhikrillahi ta'ala, na kule kudumu katika namna ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wa kullu dhalika biqudrati llahi ta'ala, na hayo yote yanapatikana kwa msaada wake au kwa nguvu yake Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yutihi man yasha, anampa anayemtaka. Wallahu dhul fadli azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila nyingi. Hapa kagusia hawa watu waliotajwa, mfano wote mashekhe waliowataja kuanzia madhhab ya Imam Shafi'i, Maliki, Hanbali pamoja na Abu Hanifa, madhhab Abu Hanifa, mashekhe hao wote walishughulisha, walikuwa na umiliki mzuri katika elimu ya dhahir, lakini walipogundua kwamba jambo hili haliwezi kuwafikisha wao kwa Mwenyezi Mungu salama, walihamia katika kuitafuta elimu ya batin kwa wale ambao wanaifahamu. Na akatoa sifa za kule kuwa kuipata elimu hii, kutoa mifano tofauti, akasema bisuhba, walikaa nao muda mrefu, walkhidma, waliwatumikia, wasuluki, na walikuwa na adabu nzuri, mapito mazuri, kama vile maneno haya maarufu aliyosema mshairi mmoja, akhi lan tanala alilma illa bisittati, ndugu yangu fahamu kwamba huwezi kuipata elimu isipokuwa kwa mambo sita. Saumbika an tafsiliha bibayanin, nitakujulisha au nitakuzindua kutokana na utafsili, upambanuzi wa kuipata elimu hiyo kwa ubainifu. Aliyataja mambo haya sita ambayo mtu yanaweza akamfanya akaipata elimu kwa mwalimu wake, shekhe wa aina yoyote. Ukienda na mambo sita haya, basi ufahamu elimu utaruzukiwa kupitia shekhe huyo ambaye umeamua kusuhubiana naye au umeamua kuchukua elimu kutoka kwake. Akasema dhakaun, mtu lazima awe na dhakii, kwamba awe hodari, awe anao uhodari wa kusoma. Wa hirsun, vile vile pupa. Wa ijtihadun, vile vile awe ni mwenye kujitahidi. Wa bulgha, awe na uwezo, maana elimu inahitaji vitabu, inahitaji chakula, basi bulgha vile vile iwepo. Wa suhbatu ustadhin, na kusuhubiana na mwalimu. Alafu watul zamani, na muda uwe mrefu wa kukaa na shekhe. Si mtu tunakaa mwaka mmoja, miaka miwili tayari mtu anajua na tayari ashakuwa na shekhe. Sio kwa wote tunasema mkikaa naye miaka miwili mitatu hajapata elimu, lakini aktharia kinachosemwa mtu lazima awe amedumu na mwalimu wake kwa muda mrefu, basi anaweza akapata kile ambacho kinahitajika katika elimu. Haya ndio mambo ambayo aliyofanya wenzetu akafikia hatua kuwa wanachuoni wakubwa ambao amesema katika ushairi huu ambao mshairi amesema. Vile vile shekhe akasema tatima, ukamilifu wa haya ambayo anayasema. Wayambaghi lidhakiri, inatakikana kwa mtu ambaye anafanya adhkari alla yashtaghila bimaani dhikri, asishughulishe na maana zile za dhikri. Wa yajalahu mu'tamidahu, alafu akafanya zile maani ndo mu'tamadi wake, ndo tegemezi lake katika dhikri. Wala yanqilu maanahu, wala asitilie maanani, asitilie akilini maana za kile ambacho anachokisema. Wayaqulu hadhihi ibada, lakini aseme hii ni ibada, umirtu biha, nimeamrishwa. Fa ana mumtathilu al-amr, basi mimi ni mwenye kuitekeleza amri. Fa idha atakada dhakiru dhalika, mfanya dhikri akiitakidi hivyo, kana dhikru ya'malu bi khasiyatihi, basi ile dhikri itakuwa inatenda ile ule uspesho wake, umaalumu wake, wama yaqdhihi haqiqatahu, na kile kinachopelekea katika uhakika wake. Wallahu alam, na Mwenyezi Mungu mjuzi wa hili. Akijalia Jaribu kutupunguzia mzigo mkubwa wa kufanya katika dhikri. Kwa yule ambaye hajui zile maani za dhikri, maana yake hatusemi kwamba haihitajiki mtu katika dhikri yake awe ndio yupo tu ana hazingatii chochote, kwa maana anasema tu kama vile inavyotokea mara nyingi wakati tuko tunaswali, unakuta mtu anasema bismillah, anaisoma suratul Fatiha na sura nyingine, lakini moyo wake uko nje wa hiyo suratul Fatiha. Haihitajiki kufanyika hivi, lakini kwa yule ambaye ndo nafsi yake kashindwa kuicontrol, kashindwa kuidhibiti vizuri, basi walau shekhe anafundisha ili ile dhikri iwe inafanya kazi, basi mtu aitakidi kwamba mimi hili ni jambo ambalo nimeamrishwa kulitekeleza, walau nia hiyo au ndani ya moyo wake papite jambo hilo, ili dhikri ifanye kazi vizuri katika moyo wako kama namna ya kukusafisha au kukutoa katika machafu, basi walau ni hivyo. Lakini kwa mtu ambaye anadhibiti vizuri, anaweza kuzipitisha maana vizuri, basi hicho ndicho kinachohitajika, kwa sababu katika maneno yamesemwa la khaira fi dhikri ma qalbi ghafilin sahil, hakuna khairi yoyote inayopatikana katika dhikri, hakuna khairi yoyote inayopatikana katika dhikri hali ya kuwa mtu moyo wake umekuwa ni mwenye kughafilika, ni mwenye kusahau. Jambo hili halitakikani. Lakini ikiwa ndo mtu zile maani haziwezi, basi walau shekhe anafundisha walau moyoni mwake apitishe kwamba hili ni jambo ambalo mimi nimeamrishwa na ndilo ambalo ninahitajika kulitekeleza. Lakini yule ambaye ana uwezo wa kuzipitisha maani na kwamba zile maani zinampa khushu'i, zinampa tadhallul, zinampa inkisari, zinampa itminani mbele ya Mwenyezi Mungu, anahitajika jambo hilo liwepo katika dhikri yake. Lakini ikiwa ndo hawezi kabisa, basi walau hilo lisikosekane katika moyo wake. Hichi ndicho ambacho shekhe anachokusudia. Hana maana mtu kumkataza eti maana za dhikri zile hazihitajiki zisipiti katika maana yake. Anakusudia kwa yule ambaye hana uwezo wa kuzipitisha au hafahamu vizuri, basi walau cha mwisho kwake kipite ni hichi kwamba mimi bwana, hii ni ibada nimeamrishwa, kwa hiyo ninaitekeleza ibada hii na ndivyo ambavyo inahitajika. Sheikh akaendelea kusema katika kitabu, wakala sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, anasema afdhalu dhikri, bora ya dhikri zote, la ilaha illa Allah, ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume rehma na amani zimshukie juu yake anasema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Hapa akikusudia kuitaja au kutoa fadhila za dhikri hii ya la ilaha illa Allah. Moja katika maneno niliyowahi kuyanukuu kwenye kitabu moja anasema la ilaha illa Allah laha asrarun, hii dhikri ya la ilaha illa Allah ina siri nyingi. Minha, katika siri hizo akasema anna jamia hurufiha jawfia, kwamba herufi zote zilizokuwa katika la ilaha illa Allah ni herufi za jauf, za ndani. Maana tuna hurufi nyingine zinatoka katika hulqum, nyingine jauf, nyingine lisani, nyingine kwenye adharasi hum meno, na nyingine kwenye shafataini. Kwa kila herufi, lakini hizi maneno ambayo yapo katika la ilaha illa Allah herufi zake zote ni jaufia. Wale ambao wanafahamu elimu ya tajwid watakuwa wanafahamu. Anasema herufi hizo zote za jaufia ishara, zikitoa ishara ila anna al-ityana biha, kwamba kunahitajika kule kuzileta au kuileta hii dhikri ya la ilaha illa Allah min khalis aljawfi, kutoka kwenye ndani kulikokuwa kusafi, wa huwa alqalbu, ambao ni moyo. Kwa dhikri ya la ilaha illa Allah imefanywa maneno yake yote ni jaufi, kwa sababu yule ambaye anahitajika kuifanya ifanye katika ikhlasu ambayo inatoka ndani ya moyo. Ndio siri ya mwanzo ambayo ipo katika la ilaha illa Allah. Wa minha, na katika siri nyingine ambayo ipo katika la ilaha illa Allah, annahu laysa fiha harfun muajjama, hakuna herufi muajjam, kwamba hakuna herufi ambayo yenye nukta katika la ilaha illa Allah, hakuna herufi hata moja ambayo ina nukta. Anasema hii ni isharatan, panatoa ishara ila anna tajarrud an kulli ma'budin siwa, kwamba mtu anatakuwa ajiepushe na yoyote yule asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ajiepushe na ibada ya kumwabudu yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndo mstahiki wa ibada hii ya kuabudiwa. Kama vile ambavyo katika la ilaha illa Allah herufi zake zote ni muajjam, kwamba herufi zisizokuwa na nukta. Hii ni siri ya pili ambayo ipo katika la ilaha illa Allah. Wa minha, na siri nyingine ambayo ipo katika la ilaha illa Allah anasema annaha 12 harfan, kwamba ina herufi 12, kashuhuri sana, kama vile miezi ambayo ipo katika mwaka. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo kuna minne mitakati iliyokuwa mitukufu zaidi. Basi anasema vile vile katika la ilaha illa Allah, katika herufi hizo 12 zipo katika 12 hizo nne ambazo ni takatifu. Akasema hiya aljalala, ni lafdhul jalala katika la ilaha illa Allah, neno la mwisho Allah ndio lafdhi iliyokuwa takatifu. Harfun fardin wa thalathatu sardin, tatu zinaongozana kwa pamoja na nyingine inajitenga peke yake, kama vile ilivyokuwa miezi. Akasema hiya afdal kalimatiha, na katika maneno hayo 12 basi hilo ndio lilokuwa bora. Kama anna al-ashhurul hurum, kama anna al-ashhur al-hurum, kama ilivyokuwa miezi mitukufu. Wa hiya Dhulqa'da au al-Qa'da, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab afdal ash-shuhur, ndio miezi iliyokuwa bora. Faman qalaha mukhlisan biha, yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah kwa ikhlasi, kufirat anhu dhunubu sana, madhambi ya mwaka mzima atafutwa kwa kuileta la ilaha illa Allah, kwa kuleta ikhlasi hiyo. Wa minha, na katika siri nyingine ambayo inapatikana katika la ilaha illa Allah, anna al-laila wan-nahara arba'atu ishiruna harfan, kuna herufi anna al-laila wan-nahara, kwamba usiku na mchana arba'atu ishiruna harfin, kuna herufi 12. Minha anna al-laila wan-nahara, kwamba mchana na usiku arba'atu ishiruna saa, kuna masaa 24. Wa hiya ma Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukijumlisha hiyo la ilaha illa Allah pamoja na Muhammad Rasulullah 24 harfan, utapatikana herufi 24. Kullu harfin minha, kila herufi moja yakfi dhunuba saa, itafuta dhambi ya lisali moja. Anakusudia Mwenyezi Mungu kajalia masaa yapo 24. Basi hata la ilaha illa Allah ukijumlisha na Muhammadur Rasulullah vile vile utapata masaa, utapata herufi 24. Kwa maana kila herufi moja itasimama zidi ya lisali moja. Ndio anasema kila herufi moja itakwenda kufuta dhambi ya lisali moja, katika fadhila zinazopatikana katika la ilaha illa Allah. Kwa tujitahidini kudumu na dhikri hii, kwa sababu ina uzito mkubwa, kama vile alivyosema mtunzi wa kitabu sherhe katika kulinganisha zile fadhila kwamba kila herufi moja itasimama katika lisali moja, katika lisali moja. Wa minha, na katika siri nyingine vile vile inayopatikana katika la ilaha illa Allah, anna kalimatiha sab'un, kwamba maneno yake yako saba. Wa abwabu jahannam sab'a, vile vile milango ya jahannam iko saba. Kullu kalimatin, kila neno moja, tasuddu baban an qailiha, litakwenda kuziba mlango wa yule ambaye atakayesoma la ilaha illa Allah, sababu kila yana maneno, pana maneno saba na kila neno moja linasimama dhidi ya mlango mmoja. Mwenyezi Mungu atudumishe na atukithirishe katika kuileta dhikri hii ya la ilaha illa Allah. Baadaye akasema mtunzi, baada ya kutaja faida hii, hizi nyingine nakuwa tunazitaja lakini zipo nje ya kitabu. Mtunzi akaendelea kusema kwenye kitabu chake akasema, yeye lamtambua anna dhikra, kwamba dhikri yakunu bilqalbi wa yakunu billisan, dhikri inawezekana ikawa kwa moyoni au inawezekana ikawa kwa ulimi. Wa lafdhul ma kana bilqalbi wal lisani jami'an, lakini dhikri iliyokuwa bora ni ile ambayo itakayofanywa kupitia moyoni na kupitia kwenye ulimi. Fa in iktasara ala ahadihima, ikiwa tatosheka na moja katika mbili hizi, falqalbu afdal, dhikri ambayo itakayosomwa ndani ya moyo itakuwa ni bora. Wama warada fil jami' as-saghir, na kile ambacho kimekuja katika kitabu cha Jami' as-Saghir kupitia hadithi hii, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema khairu dhikri al-khafi, bora dhikri ni ile ambayo inasomwa kimya kimya. Wa khairu rizqi ma yakfi, na bora ya riziki ni ile ambayo yenye kutosheleza. Qala al-Qadhi Iyadh, Qadhi Iyadh anasema rahimahullahu ta'ala, dhikrullahi ta'ala dharbani, dhikri ya Mwenyezi Mungu ina design mbili ya kufanya. Kwa maana kajaribu kuleta ishkali hii ya kwamba kasema hapa mtunzi wa kitabu aliposema lafdhal ma kana bilqalbi wal lisani jamia, lakini fa in iktasara ala ahadihima falqalbu al-afdal, kuisoma dhikri ya moyoni itakuwa ni bora. Anasema kajaribu kuleta ishkali hii kwamba tukisema hivyo, mbona kuna hadithi imepokewa katika Jami Saghir ikisema hivi kwamba khairu dhikri al-khafi wa khairu rizqi ma yakfi Mbona patatokea ishkali? Ndio hapa anatafsiri, anasema maneno haya au ishkali hii. Qala al-Qadhi Iyadh rahimahullahu, dhikrullahi ta'ala dharbani, kwamba dhikri ya Mwenyezi Mungu ipo katika aina mbili. Kwa ajaribu kuitoa ishkali hii ambayo kaileta kupitia maneno haya atakayosema Sayyidina Qadhi Iyadh, na insha Allah tutue hapo. Katika kipindi kinachofuata tutakuja kuiondoa ishkali hii kwa mujibu wa maneno atakayoyasema Qadhi Iyadh na vile ambavyo alivyoelezea kuhusiana na ishkali hii, vipi ataiweka sawa katika kipindi kinachofuata biidhnillah. Wa ila huna hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.